Hawajaolewa au ni mabinti hawajaolewa, halafu wanashauriana kwenda kufunga uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashauriana kwenda kufunga uzazi, hawajaolewa. Sasa wanafunga ili kiweje huko? Wanafunga ili kiweje? Ili wafanye shughuli gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo kanisa inapasa kuyatazama, na kama tusipoyatazama haya yanakwenda kuleta madhara makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine na marafiki tunaokuwa nao, Mungu atusaidie sana. Ni mambo ambayo yanatakiwa kanisa pia tusimame kwamba sisi tulio katika nuru, hayo mambo yasipatikane kwetu. Amina mabinti. Amen. Basi tulikuwa na jambo la kwanza kwamba Mungu ni nuru. Tukaangalia jambo la pili, damu ya Yesu. Katika somo letu la leo zinahusiana pia na damu ya Yesu. Takwenda anasema kwamba jina humtambulisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina linamtambulisha mtu. Damu inaelezea uzima wa mtu alionao, yaani undugu, asili ya mtu huyo na wanafamilia wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba jina linamtambulisha mtu. Samahani mama, unaitwa nani? Mama hapa anaitwa Winifrida Kalinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa ninamfahamu mwanzo, ila sasa hivi nikikutana naye kule nitasema yule mama Winifrida Kalinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina linamtambulisha. Kwa hiyo kwamba jina linamtambulisha mtu, damu inaeleza uzima wa mtu alionao, undugu, asili ya mtu huyo na wanafamilia wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwamba atasema Winifrida Kalinga. Kwa hiyo nikikutana na mwingine tena anaitwa sijui Bartolomeo Kalinga, halafu na sio ndugu yake na yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe majina yanamtambulisha mtu, lakini damu inaleta uhusiano uliopo kati ya mtu na mtu, undugu. Waswahili wanasema relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano uliopo kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jina linamtambulisha mtu, lakini damu inaeleza uzima wa mtu alio nao, na pia inaweka bayana uhusiano wa mtu na mtu, muunganiko wa mtu na mtu. Asili ya mtu inafahamika kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanasemaga kwamba damu ni nzito kuliko nini? Maji. Mfano unaweza akasema kwamba yaani huyu mtumishi hapa kama baba yake kabisa. Yaani huyu mwingine anasema kwamba anafanana na mjomba yake kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani kuna mtu amemwambia? Hapana. Au mtu mwingine anakuja, nikimpiga huyu hapa hata haoni chochote tu, anaona ni kawaida tu. Lakini nikija nikimpiga huyu hapa anaumia.
Anatamani na yeye aje anipige. Kwa sababu gani? Damu moja, kuna asili moja ya mimi na huyu, ndio maana huyu mtu ameumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtawala analo jina na anayo damu.